Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamuhusu Onesmo Rupia. Bwana Onesmo tunafahamu kwamba ni bodyguard wa DIAMOND Platnumz na amekuwa akifanya kazi hiyo bwana kwa muda mrefu sana. Hicho ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa kwamba Onesmo bwana amekuwa kama bodyguard wa DIAMOND kwa muda mrefu. Hii kazi ameanza kuifanya tokea enzi zile ambapo tokea kipindi hata harmonize akiwa bado yuko pale pale WCB, unaelewa? Tokea enzi hizo, tokea kitambo hiyo yani. Na kama unavyokumbuka vizuri, hii nafasi ilikuwa inashikiliwa na Mwarabu Fighter. Mwarabu ndiye alikuwa bodyguard wa DIAMOND, lakini kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vimetokea na sababu zilikuwa ni nyingi. Kuna wadau walisema kwamba harmonize ndo kipindi harmonize yuko WCB ndio chanzo cha Mwarabu kufukuzwa kazi, kwa sababu Mwarabu alikuwa kulikuwa kuna issue ambazo zilitokea kati ya Mwarabu na Sara na nini. Kwa hiyo end of the day ni kwamba Mwarabu akatimuliwa kazi. Kuna watu walisema hivyo, lakini pia vile vile kuna sababu nyingine zilijitokeza kwamba Mwarabu mwenyewe aliamua afungue ofisi yake pale akaona kwamba hela kidogo haimtoshi, kwa hiyo ikabidi afungue ofisi yake mwenyewe ya mabodyguard na vitu vingine kama hivyo. Basi moja kwa moja aka move on. Umeona bwana, so yote hayo ni kwamba inasemekana kwamba ndivyo hivyo hali ilivyokuwa, lakini nafasi ya Mwarabu ilichukuliwa na Onesmo Rupia, na mpaka leo hii Onesmo ndiye official bodyguard wa DIAMOND Platnumz, na wamekuwa wakifanya kazi na DIAMOND kwa muda mrefu, wamekuwa wakigombana, wakipatana, wamekuwa wakihave memories nzuri kama vile kuna time unamuona Onesmo akiwa anacheza na DIAMOND na nini, wanataniana, wanatukanana vile vile na mambo mengine yanaendelea. So all in all ni kwamba chemistry kati ya Onesmo na DIAMOND Platnumz iko vizuri, yani ni watu ambao wana chemistry na wanafanya kazi vizuri tu kwa pamoja. Sasa kitu ambacho kimekuja kuhappen hivi karibuni tunaweza kusema kwamba ni kama vile mara ya pili hivi au ya tatu. Umeona? Kwa sababu before ilishawahi kutokeaga, kama unakumbuka kipindi DIAMOND alikuwa yuko mkoani kwa ajili ya Wasafi Festival mwaka jana, mwaka 2023, watu wengi sana walikasirishwa na kitendo cha Onesmo kumsukuma askari. Umeona? Alimsukuma askari, kitu ambacho watu wakasema kwamba bwana Onesmo amekuwa nani mpaka anafanya vitu kama hivi na mambo mengine kama hayo. Umeona bwana, lakini at the end of the day ni kwamba kitu ambacho kimekuja ku happen hivi karibuni ni kwamba Onesmo bwana amemsukuma mwandishi wa habari, na hii imetokea kule Zanzibar katika shughuli ya Full Moon Party. Na kitu ambacho ulikuwa labda ufahamu ni kwamba Onesmo bwana kule Zanzibar alikuwepo kwa ajili ya kuimarisha ulinzi, kwa sababu DIAMOND pia alikuwepo kule, na ile ilikuwa ni show ya Zuchu, lakini DIAMOND alienda kwa ajili ya lengo la kwenda kumuomba msamaha Zuchu kutokana na vitu ambavyo vinaendelea huko mitandaoni. Tumeona kwamba kuna tetesi kwamba Zuchu amechiti na Zari, imesababisha mpaka Zari na mumeo wameachana. Namzungumzia Shakibu. Zuchu alipogundua hilo, na yeye pia ikabidi atangaze kwamba yuko single, kwa which means kwamba yeye na DIAMOND mapenzi basi. Umeona bwana. Sasa DIAMOND ikabidi aende kumuomba msamaha Zuchu. Kwa hiyo moja kwa moja DIAMOND akaenda kumuomba msamaha Zuchu, na alienda kumpigia magoti kabisa kule kule Zanzibar. Umeona bwana. Sasa katika harakati za hapa na pale bwana, kitu ambacho tumekuja kukiona ni kwamba Onesmo amemsukumiza mwandishi wa habari ambaye yeye alikuwa ni kameramani. Kuna mmoja alikuwa yuko mbele, unajua waandishi wa habari inakuwa kwamba mmoja anashika kamera anakuwa nyuma, mwingine anakuwa mbele kwa ajili ya kuhost, anashika mic. Umeona bwana. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kuna mwandishi wa habari alikuwepo kule Zanzibar kipindi DIAMOND anashuka stejini baada ya kumwomba msamaha Zuchu. Basi katika purukushani za hapa na pale bwana, unajua bwana DIAMOND huyo hapa, lazima waandishi wa habari wachangamke kidogo ili kupata zile feed, kupata zile video na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho kikapelekea kwenye kusukumana sukumana. Onesmo naye pia hawezi akakuruhusu uwe karibu sana na DIAMOND, unaelewa eh? Kwa sababu yeye ni mtu wa ulinzi kwa DIAMOND, basi moja kwa moja hawezi kukuruhusu uwe karibu sana na DIAMOND hata kama uwe ni mwandishi wa habari, lakini lazima atakusukuma kidogo ukae mbali kidogo na DIAMOND Platnumz, yani fanya kazi zako mbali na DIAMOND. Umeona bwana. So Onesmo amezingatia hilo na kumsukumiza kameramani huyo, na kitendo hicho bwana kimemfanya huyu kameramani amedondokea mgongo, na alikuwa amebeba begi ambalo lina vifaa mule ndani vizito vya kurusha matukio live, na haijajulikana kwamba ni nini hasa kimetokea kwake au anajisikiaje, lakini kilicho happen ni kwamba huyu mwandishi ameumia kiasi kwamba alipoteza fahamu.
Umeona, yani response yake baada ya kudondoka pale chini ilikuwa iko very low, na wadau wakaona kabisa kwamba amepoteza fahamu moja kwa moja, ikabidi iitwe ambulance kwa ajili ya kuwaishwa hospitali kwa ajili ya kupata matibabu zaidi. Na mpaka sasa hivi bado hatujapata habari kamili kwamba mwandishi huyo anaendeleaje, hali imekuwaje, ni kwamba amevunjika labda kwa sababu hata mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya naye kazi pale akasema kwamba hawajajua kama amevunjika mgongo huyu jamaa, kwa sababu alikuwa amedondokea mgongo na mgongoni kulikuwa kuna begi na begi lina vitu vizito. Kwa hiyo kuna possibility maybe akawa amevunjika mgongo au vipi, lakini kuinshwa kuvunjika mgongo unajua sio kitu kidogo, ni bora ikawa tu ni fraction, lakini kama kuvunjika kabisa ni paralyzation hiyo unazungumzia, ila kama ni fraction ni vitu tu vya hapa na pale, atawekewa, atapewa dawa atapona, lakini kama ni kuvunjika kabisa ni issue nyingine kabisa, ni totally different matter. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini chanzo cha hayo yote ni kwamba Onesmo bwana amemsukuma. Onesmo bwana amemsukuma mwandishi wa habari na mwandishi wa habari amedondokea mgongo na amepoteza fahamu. Na wadau wanadai kwamba kuna possibility akawa amevunjika mgongo kabisa, kwa sababu baadaye alikuwa ana uwezo wa kunyanyua mikono, lakini miguu alikuwa hana uwezo wa kuinyanyua, ikabidi waje wamfungue vishikizo apate hewa, wambebe na kumpeleka hospitali. So hicho ndo kitu ambacho kimemkuta mwandishi huyo, na kuna page hapa imekuja kuripoti, wameandika kwamba mlinzi wa Diamond Platnumz Onesmo amemsukuma mwandishi wa habari hadi kupoteza fahamu. Alafu hapa chini wakasema kwamba inasemekana usiku wa kuamkia leo huko Zanzibar, Onesmo alimsukuma mwandishi wa habari, kitendo kilichopelekea mwandishi huyo kupoteza fahamu na kukimbizwa hospitali. Sasa maoni yamekuwa ni mengi bwana hapa katika comment section. Watu wengi sana kiukweli wametukana sana, hawajapendezwa hata kidogo na kitendo ambacho Onesmo amekifanya. Unaelewa? Ni bora umkaripie mtu au of course hajampiga, amemsukuma, lakini ndio hivyo imetokea. Nadhani in all in all ni kwamba ni kama bahati mbaya. Umeona, sidhani kwamba eti Onesmo alikuwa amepanga kwamba leo nitamsukuma mtu nimvunje, hapana. Au leo nitamsukuma mtu mpaka azimie, hapana. Imetokea kama bahati mbaya, umeelewa? Na amemsukuma, sio kwamba labda eti amempiga, hapana. Amemsukuma mtu amedondoka vibaya ndo akaumia. Umeona? So hapa wadau wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa kuna Victor Mtweve amesema kwamba bwana, waandishi wa habari wa Zanzibar bwana wamesukumwa kidogo tu wamezimia, na lingekuwa ni ile ngumi ya msiba wa Lowassa, je ingekuwaje? Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Kiba Pasua Kichwa amesema kwamba bwana, kiukweli huyu Onesmo hadi aje kuua mtu ndio akili zitamkaa sawa. Watanzania maana hana heshima hata kidogo. Wewe Diamond Platnumz umemwona ni dili kubwa sana na kipindi kile Kigoma alimsukuma mpaka askari. Sijui issue ile alihonga pesa ikaisha, ila ipo siku atakuja kumtoa mtu roho na Watanzania hawatokuelewa. Tutajua wewe ndio umemtuma. Tutajua kwamba Diamond ndio amekutuma utoe kafara. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Matias Kilongo anasema kwamba bwana, itakuwa ni bahati mbaya jamani, watu humzonga sana yule bosi wake, sio watu huwa wanamzonga sana bosi wake, na hii ilikuwa ni bahati mbaya. Huyu jamaa alikuwa tu akifanya kazi yake. Yeah, of course mabouncer kazi yao ndio hiyo obviously. Yaani mtu akimsanii kama Diamond akiwa na mabouncer ujue kabisa kwamba ukimsogelea utasukumwa. Yaani hiyo ni kitu ambacho ni constant. Umeelewa? Yaani ukimsogelea Diamond hata kama wewe ni mwandishi wa habari, labda uwe wa Wasafi, lakini otherwise unasukumwa. Sometimes zamani ilikuwa hata Lukamba mwenyewe pia akijichanganya anasukumwa vile vile. So hivi vitu huaga vinatokea. Umeona bwana. Kuna mtu hapa anaitwa Day Closet anasema kwamba bwana, ila Zanzibar yule wa Arusha alipigwa ngumi akaamka na akasema kwamba yeye ni mwanaharakati. Huyu amezimia kabisa. Wadau wanasema kwamba huyu ni mwandishi wa habari wa Zanzibar amesukumwa tu amezimia. Kuna mdau kule katika msiba wa Lowassa alipigwa ngumi ya shingo na akanyanyuka, mambo mengine akaendelea. Umeona bwana. Kuna mtu hapa anaitwa Dalali Mkuu Wana amesema kwamba bwana, mlikubaliana na Diamond mnirekodi? Kuna mtu ameuliza hivyo. Haya bwana. Comment ni nyingi bwana. Comment ni nyingi. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameweka comment yake hapa, anaitwa Chacha Chacha Mitindo. Anasema kwamba bwana, Zanzibar mtu kasukumwa tu na bouncer kazima. Arusha mtu alipigwa ngumi ya shingo na komando aka akaamka. Hebu jikazeni bwana. Kuna wadau wanasema kwamba kuna wadau bwana wanasema kwamba Wanaume wa Zanzibar wajikaze kidogo, kwa sababu kuna mwamba alipigwa ngumi ya shingo na komando kule katika msafara wa msiba wa Lowassa na akanyanyuka, mambo mengine yakaendelea. Na kwaje unasukuma unazimia. So of course hii ni kama jokes, ni kama utani. Bwana huyu jamaa nadhani wakati anadondoka ametua vibaya, ndio maana akapoteza fahamu. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.